Na Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu amejaliwa kipawa cha kuona yale ambayo hata wakati mwingine sisi huwa tunayasahau, kama ambavyo tutaelezwa na dada ambaye niko naye. Kwanza anaanza kwa kujitambulisha majina yake na kutuelezea ibada ilienda vipi kwa upande wake Jumapili ya leo. Roho Mtakatifu awe nawe.
Amina.
Dada unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Martha Rafaeli, natokea Bunju na ni mkazi wa Kilimanjaro.
Na okay, mkazi wa Kilimanjaro lakini unaishi Bunju.
Naishi Bunju.
Martha bwana, wakati nafuatilia ibada niliona Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu akawa anakukumbusha jambo ambalo linakusumbua, ambalo ni chanzo cha matatizo yako kwa mujibu wa maelezo yake, lakini wewe ilikuwa inaonekana kama hukumbuki jambo hilo. Ilikuwaje?
Ni jambo la muda mrefu na ambalo hata kwa silifikirii tena, kwa sababu yani sikujua tena kama hilo jambo linaendelea. Yani ni jambo zaidi ya miaka 10 iliyopita huko. Kwa hiyo Nabii Mzee wa Yesu alivyokuwa ananiambia pale, yani sikujua kwa kweli. Lakini baada ya hapo nikafikiria, nikagundua kwamba matatizo yalitokea nyuma sana, miaka 10 iliyopita ndio yalitokea matatizo. Tulilumbana na wako kwa ajili hakuwa hataki nifunge ndoa na mwanao. Basi ndo nikakumbuka pale.
Wako walikuwa wanatoa sababu gani hasa kipindi hicho cha miaka 10 iliyopita kwamba kwa nini usifunge ndoa na kijana wao?
Walikuwa wanasema mimi ni Mchaga.
Wachaga kwani mna nini? Kulikuwa na tatizo gani?
Walikuwa wanasema mimi ni Mchaga, kwa hiyo Wachaga wana tabia ya kuoa wanaume zao wakiwa na mali. Kwa hiyo ndio kwa sababu kubwa. Hawakuwa hataki niolewe na mwanao kwa sababu wanasema mimi ni Mchaga na Wachaga wana tabia za kuoa wanaume wakiwa na mali. Hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa.
Okay.
Lakini shetani alishindwa, tukafunga ndoa na mambo mengine yakaendelea.
Lakini leo tumeona Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu amekumbusha kwamba hapo ndio mzizi wa matatizo. Vipi ndani ya ndoa kuna matatizo ambayo yamekuwa yakijitokeza ambayo yamemsukuma leo kuweza kuzungumza kuhusiana na ndoa yako na kile kinachokusumbua?
Yaani matatizo nahisi yalianzia baada ya hapo. Ndo kwa sababu baada ya hapo nilikuwa nimebahatika kupata mtoto kabla ya ndoa. Lakini nilivyofunga ndoa sijabahatika tena kupata mtoto mpaka leo. Sasa hivi ni miaka 10. Huu unaenda 11. Na sasa hayo matatizo labda ndo chanzo cha hiyo.
Mara baada ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu kukuona na kukueleza hivyo, lakini baadaye pia tumeona uliombewa, unajisikiaje sasa?
Namshukuru Mungu najisikia vizuri. Mwanzo nilikuwa na hofu lakini sasa hivi sina tena hofu. Najisikia vizuri kabisa.
Na umejisikiaje hasa mara baada ya kujua chanzo cha tatizo hasa?
Najisikia vizuri kwa sababu mtu ukijua tatizo lako unajua jinsi gani ya kujisaidia. Kwa hiyo najisikia vizuri.
Kuna wale ambao wamefunga ndoa za namna hiyo ambazo pengine upande mmoja haukuwa umeridhia, hususan upande wa wazazi. Una ushauri gani kwanza kwa wazazi ambao wanawapangia vijana wao wa kike wa kiume watu wa kuwaoa au kuolewa nao, lakini vile vile unatoa wito gani kwa watu ambao wana tatizo kama la kwako ambalo kupitia kwa Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu ameweza kukueleza kile kinachokutatiza?
Mimi naambia tu wazazi, watoto wao wakipendana wasiingilie. Kwa sababu ndoa ni baina tu ya watu wawili. Kama Mungu amelipitisha hilo, wamwachie Mungu mwenyewe, si wao tena waje kujaji si kwa ajili gani yuko hivi, yuko hivi. Kwa hiyo hilo ndio naambia wazazi, wasipende kuingilia ndoa za watoto zao, kwa sababu Mungu mwenyewe ndo amelipanga hilo. Ndio hivyo.
Na kuna kipindi ambacho kutaka kujua pengine tatizo au chanzo kilichopelekea tatizo lako, hakuna nyakati ambazo pengine ulilazimika kwenda hata kwa waganga hivi kutafuta kujua tatizo nini hasa?
Kiukweli nilienda. Nilienda kwa waganga, lakini bahati nzuri na bahati mbaya sifanikiwagi. Yaani nilivyoendaga kwa waganga hata sikuwahi kufanikiwa. Kila mganga nakutana naye alikuwa ni muongo, ananiambia hili, ananiambia hili. Kwa hiyo kweli kwa waganga nilienda, lakini namshukuru Mungu sikufanikiwa kwa waganga. Lakini kwanza nimekuja hapa kwa Baba Mzee wa Yesu, namshukuru Mungu. Na matatizo yangu naona na naendelea vizuri kiukweli. Yaani kiukweli, yani nilipokuwepo kule, yani naona kama nilikuwepo shimoni. Lakini sasa hivi hapa kwa Baba Mzee wa Yesu naona kama napiga hatua kila siku. Kila siku tatizo baada ya moja lazidi kupungua. Nilikuja hapa Baba Mzee Yesu aliniambia na jini mahaba, jini mahaba sasa hivi simsikii tena. Sasa hivi nimekuja tatizo la uzazi, naona na hilo nalo Mungu kashalipatia njia. Namshukuru Mungu kweli.
Shukrani sana, Roho Mtakatifu awe nawe.
Amina, na wewe pia.
Safari njema.
Asante.
Amen. Haya, ndio hivyo, sisi tunasahau, lakini Mzee wa Yesu Nabii Mwonaji yupo kwa ajili ya kukumbuka matatizo yetu, na mara nyingi amekuwa akisema kwamba yeye kanisa lake ni hospitali na linatumika kwa ajili ya kuwaponya wale wenye matatizo mbalimbali, na huduma yake ni bure kabisa. Fika hapa hapa kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship lililoko Boko Magengeni. Lakini kwa wale mlioko mikoani, tunaendelea kuwapa taarifa juu ya makanisa katika mikoa mbalimbali yanakopatikana kupitia Mamlaka Radio, lakini vile vile kupitia kurasa zetu za Mitandao ya kijamii Mamlaka Media, Instagram, Facebook pamoja na YouTube channel yetu. Kila siku tunaendelea kukumbusha, kumbuka Mzee wa Yesu uponyaji kwake ni bure na hakuna gharama yeyote.